Uhali gani mwana Simba, leo ni siku nyingine tunakutana hapa. Jina langu ni Hussein Salum pamoja naye Heavyweights Dula ambaye atakupitisha katika dondoo muhimu katika siku ya leo. Leo tupo katika safari ya Simba Sports Club ambaye ameshatua jijini Casablanca akiwakabili wapinzani wake wa karibu kabisa CS Constantine. Katika siku ya leo tutahitaji kufahamu wachezaji gani walau watatu ambao ni threat ama tishio zaidi ambao Heavyweight atatupitisha. Awali ya hayo tuna group la mashabiki. Heavyweight atakupa taratibu jinsi gani utajiunga, atatoa namba na masharti mengine ambayo kadha wa kadha atakuelezea. E bana Heavyweight, safi kwema?
Vipi Hussein? Kwema.
Naam, karibu.
Asante. Kwanza kwenye swala la group ni kwamba utaratibu unatuma message, usipige, tuma tu message, andika naomba kuungwa kwenye group la Simba Pro kwa namba 0626629644.
Naam.
Chukua hiyo namba, save, unaweza ukaandika Badula, unaweza ukaandika vyovyote unavyojua wewe, save.
Heavyweight hivyo hivyo.
Kisha njoo pale WhatsApp andika naomba kuungwa kwenye group. Basi tutakupa utaratibu wa jinsi gani ambavyo unaweza kuungwa kwenye group letu. Yeah.
Naam. Wapinzani wetu hawa CS Constantine ni timu ya aina gani? Lakini pia japo kwa uchache unaweza ukatupa wachezaji watatu, japo watatu tu wanatosha, threat zaidi ambao tunapaswa kuwa nao makini zaidi.
Yeah, of course kwanza CS Constantine ukikompare na Simba kuanzia kwenye mambo ambayo wameshafanya kwenye record yao kwenye CAF competitions, iwe kwenye CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup, ni mbingu na ardhi.
Mbingu na ardhi.
Mbingu na ardhi, si unanielewa? Kwenye CAF Confederation Cup pamoja na CAF Champions League ni mbingu na ardhi.
Na ardhi.
Ukija kwenye domestic league, mataji ya ndani, Simba Sports Club na hawa CS Constantine ni mbingu na yani mbali.
Na ardhi.
Nani upo mbali?
Bila shaka ni Simba Sports Club.
Kabisa, unaelewa kabisa kabisa.
Tupe, tuna hamu sana.
Sasa kwa nini nasema hivyo? Unajua watu wanaweza wanaona kama na disrespect hawa CS Constantine, lakini kiuhalisia bila kuwavunjia heshima hawa CS Constantine hawana record ya kutoa mataji mengi domestically, pamoja na record yao kwenye CAF competitions sio nzuri sana compare na Simba Sports Club. Kwanza tukija moja kwa moja kwenye ligi yao, umeelewa, wameweza kutoa mataji mawili tu ya Algerian Ligue 1 Professional. Na taji lao la kwanza waliweza kulipata mwaka 1996, mwaka 1996 97. Hiyo ndo la kwanza wamepata. Na mind you, hii klabu imeanzishwa mwaka 1898, ni miongoni mwa klabu kongwe kabisa, sababu Simba imeanzishwa mwaka 1935, hawa wameanzishwa mwaka 1898, lakini wametoa mataji mawili tu ya Ligue 1 Professional.
Hilo la kwanza. Kabla ya Simba kwa maana hiyo.
Mwaka 1997 98 ndio lilikuwa taji lao la kwanza, lakini taji lao la pili na la mwisho wake wameweza kulichukua mwaka 2017 18. Taji ambao wamelichukua hivi karibuni manake ni hilo ambalo wamelitoa mwaka 2017 18 ndio ilikuwa mara yao ya mwisho na ndio taji lao la pili. Hawajawahi kuchukua tena taji jingine, ni muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Na baada ya kutoa hili taji ndio wakawa wamepata ile tiketi ya kuweza kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2019 18 19, maanake msimu unaofuatia, si ndio? Na of course waliweza kushiriki na waliweza kufuzu kuingia mpaka hatua ya group stage, na ndio ikawa mara yao ya kwanza kufika hatua hiyo ya group stage, na ndio mara yao ya kwanza kushiriki CAF competitions, si unanielewa?
Nakupata.
Na of course kwenye safari yao waliweza kuiondosha klabu ya Gamtel na wakaja kwa hatua ya pili ya knockout kabla ya kuingia makundi wakakutana na Vipers, wakaweza pia kuiondosha pia na kuingia sasa kwenye group stage na kupangwa group C na vilabu kama TP Mazembe, Club Africain pamoja na Ismaili. Umeelewa? Na kama kwa kukukumbusha ni kwamba katika msimu huu ndo TP Mazembe waliweza kuandika record ya kuweza kupata ushindi mkubwa zaidi kwenye historia ya group stage ya CAF Champions League. Waliweza kumfunga Club Africain mabao 8-0 kwenye dimba la Stade Mazembe.
Si unanielewa? Hii record nafikiri watu wengi wanaijua, na katika vile vichapo vikubwa zaidi anaanza huyu Mazembe, kisha anafuata ASEC Mimosas Sheikh kumburuza CR Belouizdad mabao 7. Simba Sports Club wamemfunga Horoya mabao 7-1, nafikiri unakumbuka.
Ni kawaida ya kwa Simba.
Kwa hiyo kwenye zile record mnyama yupo. Si unanielewa? Ya, tuachane na hayo mambo.
Naam.
Tunakuja baada ya hapo wakaweza kuingia mpaka walimaliza kwenye nafasi ya pili kwenye group C, na tafsiri yake ni kwamba wakawa wamequalify kushiriki hatua ya robo finali, ndio knockout stage yao ya kwanza. Sasa wanakutana na klabu ya Esperance Sportive de Tunis, wakapoteza kwa mabao aggregate ya mabao 6-3. Manake game ya kwanza nchini Algeria waliweza kupasuka kwa mabao 3-2, wakaenda kumaliziwa kule nchini Tunisia wakafungwa mabao 3-1. Umeelewa? Na mind you, msimu huo ndo Esperance Sportive de Tunis wanachukua kombe. Umeelewa? Waliweza kufika mpaka fainali, wakacheza na Wydad Athletic kwenye fainali za mikondo miwili, manake home and away, wakashinda kwa jumla ya score ya mabao 2-1. Si unanielewa?
Na kupata
Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa mara yao ya kwanza kushiriki kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika 2018 19, si unanielewa?
19. Bado mbingu na ardhi.
Hiyo mbingu, hiyo ni kwenye Champions League.
Ndio maana nimepata maana halisi ya kusema mbingu na ardhi.
Mbingu na ardhi. Hakuna kubisha, mbingu na ardhi. Hiyo ni kwenye CAF Champions League. Umeelewa? Lakini baada hapo, kwa sababu waliweza kuchukua taji la ligi, walikuja kucheza kwenye edition yao ya Super Cup, maana yake Algerian Super Cup. Tunajua mshindi wa kombe la Algerian Cup pamoja na mshindi wa Ligue 1 Professional wakacheza na USM Bel Abbas, wakapoteza kwa bao 1-0. Of course mchezo ulipigwa katika dimba la Mustafa Shakher na bao likifungwa na Labil Lamara ambaye kwa sasa ndio kiungo anayecheza katika kikosi cha USM Alger.
Sahihi kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo wanakuja kupoteza na timu kama US Ben Abbas ambao wao ndio walichukua Algerian Cup.
Cup ya kule.
Si umeelewa? Kwa hiyo wakakosa ile nafasi ya kuweza kuchukua taji lao la kwanza la Algerian Super Cup. Si unanielewa? Basi tunatoka huko. Umeelewa? Tunatoka huko. Tunakuja kwenye kombe la shirikisho. Umeelewa? Wanafuzu hatua ya makundi baada ya kuwa na attempt tatu za kujaribu kufuzu wakashindwa. Mwaka 2014 walishindwa, mwaka 2016 wameshindwa, mwaka 2024 ndio wana succeed kuweza kushiriki hatua ya makundi ya ligi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Historically ndo mara yao ya kwanza. Ndo mara yao ya kwanza wanafuzu. Umeelewa? Kwa hivyo hiyo ndo kwa ufupi sana kuhusiana na hawa jamaa, na of course mechi zao wana host katika dimba la Shahid Amlawi Stadium ambao liko Constantine, ambao lina uwezo wa kubeba mashabiki takriban 22,968. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ni timu ambayo ni mid table team ya kabisa.
Na kupata vizuri. Mid-term team kabisa kabisa. Sasa Heavyweight ni hebu tutajie japo kwa ufupi sana, ni wapi wachezaji ambao ni tishio zaidi katika timu hii ya CS Constantine?
Ndio. Okay, sawa. Nafikiri tuje hapo kwenye wachezaji hapo.
Tuje hapo.
Of course sawa, wapo wengi wachezaji. Of course mimi sio muumini sana wa kuangalia mchezaji mmoja mmoja, huyu tishio, huyu tishio. Mimi naangalia as a team wanakuwa wanafanya nini, lakini as long as kwenye team kunakuwa kuna iconic players ambao wao wanafanya ile system ya team kuweza kuwork efficiently, manake huwezi ukaacha kuwataja, si ndivyo?
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo nafikiri ni kweli kuna wachezaji ambao wao ndo wanabeba ile sura ya CS Constantine, na wa kwanza anaitwa Brahim Dib. Huyu Brahim Dib ni sio mshambuliaji ila ni kiungo mshambuliaji.
Kiungo.
Kiungo mshambuliaji huyu ana uwezo mzuri wa kufanyaje, wa kufunga. Kwa hiyo wanamtumia kama ile attacking threat yao, yani kwamba pamoja na kwamba ni kiungo mshambuliaji, kuna washambuliaji pale wakina Zakaria Bensha, lakini yeye ndo amekuwa source ya mabao katika kikosi cha CS Constantine. Of course huyu jamaa ana miaka 31, ni mzoefu, ni mkongwe, umeelewa? Lakini vile vile ni nahodha kwenye kikosi cha CS Constantine, na kama hujui ni kwamba katika mchezo uliopita dhidi ya CS Sfaxien ambao ulifanyika kule nchini Tunisia, wakashinda wa CS Constantine bao 1-0 kwenye mchezo wao wa kwanza wa group stage, huyu jamaa ndo aliweza kufunga bao.
Ni nahodha huyo.
Lakini ukija kwenye League Professional 1, of course anashika nafasi ya pili kwenye mbio, kwenye ile listi ya wafungaji bora ambao wamefunga mabao mengi so far katika michezo 10 ambao wameshacheza, ameweza kuweka kambani mabao 5.
Sio, unanielewa? Lakini mbali na hivyo pia ana assist moja kwenye League Professional 1. Assist hii ameitoa katika mchezo dhidi ya USM Alger ambapo waliweza kushinda bao 1-0, umeelewa? Ambao bao lenyewe liliweza kufungwa na mlinzi wa kati Ashraf Bedrama, umeelewa? Kwa hivyo ni mchezaji ambaye ana work rate kubwa, ni mzuri sana. Lakini hata ukija kwenye ile michezo ya kwanza ya qualification, umeelewa? Katika mchezo wa kwanza wa qualification aliweza kufunga bao of course katika ambao ni dhidi ya Police FC ya Rwanda, aliweza kufunga bao kwa mkwaju wa penalty ambao penalty yenyewe ilisababishwa na Zakaria Bensha ambaye ndio mshambuliaji anaocheza pale katika kikosi cha CS Constantine. Lakini hata mchezo wa marudiano dhidi ya hawa Police aliweza kutoa assist ya bao ambayo bao liliweza kufungwa na Mundir Temin ambao waliweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-1 na ndo waka progress kwenda hatua nyingine ya qualification, si ndivyo? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana threat, si umenielewa?
Sahihi kabisa.
Kutokana na jinsi alivyo, na miongoni mwa silaha yake kubwa ni jinsi ambavyo ana uwezo wa kusoma space iliyopo baina ya safu ya ulinzi, na anapenda sana kufanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi, si unanielewa? Anapenda sana kufanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi. Nafikiri kama umeangalia mchezo dhidi ya CS Sfaxien aliweza kufunga bao kutokana na mbinu yake ya kuweza kusoma movement ya ambayo inapatikana behind the defense. Na nafikiri ukiangalia ile bao ambalo assist ilitoka kwa Mohamed Benchaira, unaona jinsi gani ambavyo huyu jamani ni fundi. Na ukiachana na hayo yote, ana vision na uwezo wake ile uwezo wake wa kuweka mpira kambani, finishing yake ni exceptional, inamfanya yeye kuweza kufunga mabao mengi sana.
Sahihi. Hakika Che Malone ana kazi zaidi ya kufanya katika
Of course sio Che Malone tu peke yake, umenielewa? Kwa sababu huyu jamaa sio tu kwamba anapenda kufanya mikimbio baina ya ma center backs wawili, hapana. Huyu ana exploit nafasi inayopatikana kwenye safu ya ulinzi ya timu pinzani, iwe kwenye half space, iwe kwenye wide area, iwe between the center backs. Yani yeye ni mtu ambaye ana uwezo wa kutoka kwenye zone ya midfield mpaka kwenye eneo la defense ya mwisho ya timu pinzani. Aka anticipate wapi mpira unaweza ukafika, aka score. Sio, unanielewa? Ni mchezaji wa aina hiyo, yani ni mchezaji ambaye anajua sana kufunga. Unajua zile wachezaji ambao wanafunga sana mabao mara nyingi wanapenda sana kufanya movement.
na haogopi kufanya attempts mbalimbali goli.
Au of course kwa mfano hata kwenye bao ambao amefunga dhidi ya CS Sfaxien ni amefanya touch moja tu kabla ya kuweza kustrike na kufunga, yani hakuwa na maamuzi mengi mengi, yani kwamba hapa mpira ushatua, nachokifanya na strike naweza kuscore bao, tunaenda kati. Unaelewa? Yani kwamba katika mchezo ambao hakuna nafasi nyingi, yeye ana uwezo wa kuconvert zile zile nafasi finyu ambazo zinapatikana, ndio maana kwenye kikosi anakuwa threat namba moja. Achana na Zakaria Bensha ambaye anasumbuliwa na majeraha na nini, na mara nyingi amekuwa, ingawaje naye aliweza kufunga mabao dhidi ya Nsoatreman FC ya Ghana mabao matatu. Mechi ya kwanza kule Ghana wameshinda 2-1, wameenda kumalizia 1-0, wakashinda mabao yote matatu, yote aliweka kambani Zakaria Bensha, lakini sio straight kama huyu mwamba Ibrahim Dib. Sijui unanielewa? Yani ni mchezaji ambaye ana vitu vingi, na mind you, labda nikwambie kitu kimoja, huyu jamaa ameshawahi kuitwa, ameshawahi kupokea mwaliko wa timu ya taifa katika michezo ya kufuzu AFCON Oktoba 30 ya mwaka huu na kocha Vladimir Petkovic aliweza kumjumuisha, lakini hakuweza kumake ile final list ya wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi kilichocheza michuano ya kufuzu AFCON. Lakini wadau wengi wa soka nchini Algeria wamelalamika kutokana na fomu yake huyu jamaa, umeona alistahili kuwepo kwenye listi ya timu ya taifa ambayo inacheza, sio, unanielewa?
Ya taifa.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, na ni huyu mchezaji safu ya ulinzi ya Simba inapaswa kumzingatia, umenielewa? Anaweza akadrift mpaka kwenye eneo la midfield, sio, unaendelea kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo, baadaye ukamwona ameroll akaenda mpaka kwenye eneo la ushambuliaji akatia chuma. Yani ni mchezaji ambaye yuko very quick na ana maamuzi ya haraka na ana uwezo mzuri sana wa kufunga, sio, unanielewa?
Ya haraka sana.
Ya huyu ni mchezaji ambaye tunatakiwa katika msimu uliomalizika alikuwa namba 3 kwenye mbio za ufungaji bora akifunga jumla mabao 12. Nafikiri ni mchezaji ambaye ana consistent kwa sababu so far kashafunga matano. Naona jinsi gani ambavyo unapata picha, huyu ni mchezaji wa aina huyu captain wa CS Constantine anapaswa kuchungwa.
Hakika, hakika.
Mwezi Novemba katika michezo minne ambayo amecheza ametia chuma mbili na kuchaguliwa mchezaji bora wa mwezi Novemba.
Kuchungwa sana.
Si unanielewa? Kwa hiyo yupo kwenye form nzuri currently, tunatakiwa tumwangalie.
Wa kumchunga zaidi.
Huyo ni wa kwanza. Wa pili kwenye orodha anaitwa Mohamed Bencheira. Of course huyu Mohamed Bencheira ni nyota kwanza mwenye umri wa miaka 32, si unanielewa? Na labda nikukumbushe kitu kimoja. Huyu nyota alikuwepo kwenye kikosi ambacho kilishinda ubingwa wa Algerian League Cup mwaka 2021 na kikosi cha JS Kabylie. Si umenielewa? Na amejiunga na hawa CS Constantine Agosti 16 mwaka 2021, na tangu amejiunga nao amecheza michezo 104, amefanikiwa kufunga mabao 4 pamoja na assist 17. Sijui unanielewa?
Okay.
Ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana kwenye eneo la kiungo na ni kiungo mkabaji. Pamoja na kwamba ni kiungo mkabaji, labda nikukumbushe kitu kimoja. Katika mchezo uliopita dhidi ya CS Sfaxien, katika mchezo wa awali ya hatua ya makundi waliocheza, huyu jamaa ndo alikuwa elected man of the match na ndo alitoa assist ya bao pekee ambalo limefungwa na Ibrahim Dibo ambao tumetoka kumzungumzia, si unanielewa? Huyu jamaa ana attribute zote za kiplaymaker, umeelewa? Ana uwezo mkubwa sana wa kusoma mchezo, kuona uwanja, manake vision yake ni kubwa, passing, exceptional passing skills zake. Nikisema exceptional, umeelewa, manake ni kwamba pasi zake ni za tofauti, yani ana uwezo mzuri sana wa kupiga pasi. Nafikiri pasi ambayo ameitoa dhidi ya Ibrahim Dib katika mchezo dhidi ya CS Sfaxien ni miongoni mwa mifano ya pasi zake ambazo amekuwa akizitoa.
Pasi zenye macho.
Ni mchezaji ambaye anatoa kitu kikubwa sana, especially anapocheza kwenye michezo mikubwa, si umeelewa? Na katika kikosi cha CS Constantine, huyu Mohamed Bencheira ndo mchezaji ambaye ana uwezo mzuri zaidi wa kupiga pass, ball control yake ndo nzuri zaidi, lakini vile vile ndo mchezaji mwenye vision kubwa kuliko mchezaji yoyote kwenye kikosi cha CS Constantine. Kwa hivyo mkakati wetu kama Simba Sports Club ni kuanza kwanza ku lockdown potential ya huyu jamaa, uwezo wake wa kuteka eneo la kiungo, umenielewa?
Naam.
Ili kuzuia madhara ambayo yanaweza kujitokeza iwapo atapata space ya kuamua anachotaka kuamua, kupiga mipira nyuma safu ya ulinzi, umenielewa?
Kufanya.
Kuhamisha uwanja, manake zile switches kwenda maeneo ya pembeni kwenye half space au maeneo ya wide kwa ma fullbacks, umenielewa, ambao tutazungumzia pia hapa. Tunatakiwa tu lock ile ability yake kuweza kuamua hiyo, asipate nafasi ya kucheza. Kwa hiyo pale inamaanisha kwenye eneo la kiungo wakina Fabrice Ngoma, wakina Debora Fernandes wanatakiwa wawe na kazi kubwa pia ya ziada kuhakikisha kwamba mchezaji kama huyo hapati ule uhuru wa kuweza kufanya maamuzi anayotaka kufanya.
Na bila shaka wachezaji hao tunao wa kuweza kuhimili.
Of course tunao na tutaangalia pia approach ya game itakavyokuwa. Huyo ni wa pili.
Huyo ni wa pili.
Umenielewa? Watatu ni mchezaji ambaye anaunda naye kwenye pivot ya eneo la kiungo, anaitwa Mesalah Merba.
Mesalah Merba.
Mesalah Merba nafikiri kama ni wafuatiliaji wazuri wa michuano hii ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho CAF competitions, nafikiri wanamjua. Alikuwa kwenye squad ambayo iliweza kuchukua kombe la kwanza la kombe la shirikisho barani Afrika, USM Alger msimu wa 2022-23, waliwafunga Yanga, umeelewa, katika dimba la Hamadi Agrebi kule nchini Algeria, si umeelewa?
Okay. Algeria hapo hapo, naam.
Of course Yanga walishinda, lakini waliweza kushindwa kuwa na faida ule ushindi wao, kwa sababu mechi ya kwanza walipoteza 2-1 hapa. Huyu jamaa alikuwepo kwenye kikosi, alicheza pale kwenye namba 10.
Hii ndio.
Ni most versatile player kwenye eneo la kiungo.
Sahihi.
Anacheza namba 10, anaweza kucheza kama defensive midfielder, box to box midfielder role pia anaiweza kuifanya effectively, si unanielewa?
Sahihi kabisa. Sahihi, sahihi.
Na labda nikwambie kitu kimoja katika vikosi vyote vya timu zinazocheza katika League Professional 1 ya nchini Algeria, hii inasemekana pivot ya Mohamed Bencheira pamoja na Mesalah Merba ndio midfield duo bora zaidi kwenye kikosi. Of course inafuatiwa na midfield duo ya MC Alger ambayo inaongozwa na Mohamed Zougrana pamoja na Mohamed Ben Khamasa, inafuatia hiyo.
Okay.
Lakini vile vile midfield duo ya AS Setif ambayo inaongozwa na Rodrigo Kosi Viagbe pamoja na Tahir Ben Khelafa.
Okay.
Hizi midfield duo ndo zinahesabika kwamba midfield duo bora zaidi kwenye ligi ikiongozwa na midfield duo ya CS Constantine ambayo inaundwa na hii miamba Mesalah Merba pamoja na Mohamed Bencheira. Si unanielewa?
Nakupata.
Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao wanaunda ile base ya midfield ya CS Constantine, tunatakiwa tuwachunge vizuri. Kwa hiyo midfield yetu inatakiwa iwe effective, physicality yao siku hiyo iwe imara zaidi, wa win zile duos ambazo zinapatikana na waweze kuteka ile eneo la kiungo lisiweze kutawaliwa na hii miamba kwa